Usifikirie ya kwamba Wakristo huwa hawaonyeshwi kile kinatendeka, wanaonyeshwa, lakini pasipo nguvu hutaweza kustahimili. Utasema ai, sasa Reverend unanichukia kwa nini? Unaanzana na hizo. Lakini nguvu ya Mungu iko na uwezo wa kukuweka kwa nafasi ya kufanya kazi ya Mungu ipasavyo bila kuanza kuangalia ni nani na nani ako upande wako, ni nani na nani ako kinyume chako. Nguvu ya Mungu ya kipekee. Tunatakikana tukubali nguvu ya Mungu ili ikaweze kutawala na kutenda. Tukakubali nguvu ya Mungu ili ikaweze kutushughulikia. Kitabu cha Waibrania. Yaani Mungu anazungumzia mambo ya imani kwa hicho kitabu cha Waibrania 4:1-6. Na anapozungumzia mambo ya imani ni kama anakuja kwa upole, mtu akaweze kuamini, mtu akaweze kukubali, mtu akaweze kuwa tayari. Manake unakuta imani sasa ndio chanzo cha mambo yote yale unahitaji ili ukaweze kufikia nguvu ya Mungu. Sasa unakuta mwili pasipo roho imekufa. Na hapo uelewe huu mwili uko na uwezo wa kutumika kwa Mungu na una mwili huu uko na uwezo wa kutumika kwa shetani. Sasa ni wewe utachagua. Ndipo unaona hata kama ni mambo ya nguvu ya Mungu, wewe ndio utachagua. Kwa sababu watu wengi wameshaacha imani kabisa. Wamebakia tu na imani ile watatunza ni wapi wanashiriki, ili shida ikitokea asikose kutunzwa kulingana na desturi ya huo ushirika. Lakini imani ya kumtegemea Mungu ilitoka kitambo kwa kanisa la Mungu. Sasa mpaka ujibidishe, kama mambo haya utaweza kuyafikia na kufikia hiyo nguvu ya Mungu, mpaka ujibidishe kumwomba Mungu, kumtegemea Mungu na kukataa yale yote yatokane na Biblia. Unabii wa uongo nao umeongezeka kuongezeka. Na watu wako tayari kwa unabii wa uongo kuliko kwa unabii wa kweli. Kwa sababu ule unabii wa uongo unaenda kwa nambari, lakini unabii wa kweli hauna watu. Manake shetani ametengeneza watu wasikubali kweli ili wengi wakaweze kufika jehanamu. Ndio manake moyo wako ulinde kuliko vyote vile uko navyo, ili ukaweze kupona, ili ukaweze kufikia amani ya Mungu. Na hata kama kuna mabadiliko katika ulimwengu, wewe usikubali kubadilishwa.
Amen.
Mshikilie huyo Mungu, nimemshikilia na sijaibika. Na hawezi kukuaibisha, maanake yeye ni mwaminifu. Marafiki, mambo ya kisasa yanaweza kosa uaminifu, lakini nakujulisha mchana wa leo ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Na katika uaminifu wake atakuokoa. Na aliokoa wale wenye imani walitutangulia, na akawapigania na akawatetea. Unaona Nuhu alikuwa na watu wachache sana katika kanisa lake,
Tena wasafiri.
lakini Mungu alimuokoa. Hakuhesabu uchache wao, hakuhesabu. Mungu Alihesabu ule uaminifu Noa amekuwa nao na alistahimili, maanake ile kazi ya kujenga safina haikuwa kazi rahisi. Kwa hivyo kwa kila kazi ile Mungu amekupa uendelee kuifanya. Ile huduma ambayo Mungu amekupa ukaitakia amani na ukaendelea kuifanya ukijua ya kwamba mwishowe utafika. Siku moja tu mwisho utafika. Mwisho ufika tu. Watu wanaendelea na shughuli zao wakisema Mungu hayuko, na kama wapumbavu na kama wajinga vile Biblia inasema, na wewe endelea kusema Mungu yuko. Kaa hapo hapo, sema nguvu ya Mungu iko, na Mungu ataendelea kujidhihirisha na ataponya.